Tumepitia dokumenti zote, kwa mfano wa Ukonga Waitara, kwenye kamati ya siasa ya wilaya wamesema tunapeleka jina hili hili. Kwenye kamati ya siasa ya mkoa wanasema tunapeleka jina hili hili. Secretariat wakasema anafaa, na sisi kwenye Central Committee tumesema anafaa. Kwa hiyo Waitara atakwenda kugombea na kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ukonga. Wa Monduli yule amekuwa CCM miaka ya nyuma, baadaye akahamia Chadema. Ameeleza shida zake, ameeleza kwamba yeye anahamia huku, ni matakwa yake, ameguswa na yale yanayofanyika. Kwenye kamati ya siasa ya wilaya wamempitisha, kwenye kamati ya siasa ya mkoa wamempitisha, kwenye secretariat wamempitisha. Hapakuwa na sababu ya sisi kwenye Central Committee kutokumpitisha. Kwa hiyo ndugu Kalanga naye Julius Kalanga naye tumempitisha, ataiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kugombea jimbo la Monduli. Kwenye jimbo la Korogwe vijijini palikuwa na wagombea karibu 40 kitu, 44. Tumechambua wote, tumeangalia recommendation zilizotolewa kwenye kamati za siasa za wilaya, za mkoa, kwenye secretariat, na mpaka na sisi tumejiridhisha. Tumemleta ndugu Mzava, ndiye atakuwa mgombea. Ndugu Mzava amekuwa mshindi wa tatu, na hiki ni kitu cha kawaida katika chama chetu cha Mapinduzi. Sio kwamba ambao hawakuchaguliwa ni wadhambi, lakini kwa wakati huu hatukuwachagua. Kwa mfano ndugu Mdorwa hatukuweza kumchukua kwa sababu bado kuna swala la uchunguzi wa vyombo vingine ambavyo bado vinafanya kazi ili haki itendeke kule alikokuwa anafanya kazi National Housing. Sasa kwa sababu bado hatujapata ripoti ya kumclear, hatukuona sababu sisi tumclear kabla ya ripoti ya vyombo vingine havijafanya hiyo kazi kama TAKUKURU na vyombo vya uchunguzi vinavyofanya. Ndio maana tumeona tuviache vimalize. Muda upo, miaka miwili hii itakimbia tu kidogo. Na ndio maana tulimuuliza baba yake hapa, ambaye kwa kweli huyu angekuwa amegombea baba yake hapa tungempitisha bila kupingwa, lakini naye amezuiliwa kwa masharti ya kwamba yeye ndiyo mwenyekiti wa taifa wa wazazi, ni mtu wetu, ni mjumbe wa Central Committee, na maamuzi haya tumeyafanya mbele yake, wala asimchukie baba yake, na baba yake yuko hapa. Ndiyo mambo ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini bado ni kijana, nafasi bado ziko nyingi. Ngoja tumalize hili la kuclear, mengine yatakuja baadaye, na ndio utaratibu wa chama chetu. Sisi tunataka vyombo vimsafishe kabla ya kuja kusafishwa na CCM. CCM inateua waliosafishika. Uking'ang'ania kusafisha ambaye hajasafishwa mtachafuka.